Katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe, kila mwanadamu anavyo vitu ambavyo angetamani kuwa navyo katika maisha yake. Lakini moja kati ya sababu ambazo hupelekea baadhi ya wanadamu washindwa kupata vitu ambavyo wanavihitaji kwenye maisha yao ni kutojiamini. Kujiamini kunaweza kukakupa vitu mbalimbali kwenye maisha yako, lakini kunaweza kukakupa nafasi kubwa kwenye maisha ambayo binadamu wengine wanaitamani lakini hawaipati. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, zipo siri mbalimbali za kisaikolojia zilizofanyiwa research ambazo ukizijua na kuishi nazo utakwenda kuwa moja kati ya wanadamu wanaojiamini sana katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe. Hata wale ambao wanakuchukulia kawaida hawatakuchukulia kawaida tena. Wale wanaokudharau kwa sababu haujiamini hawatarudia tena. Na siri hizo nitakwenda kukuambia kupitia video hii. Ninaamini utakapotazama video hii mpaka mwisho hautabaki kama ulivyo. Kuanzia muda huu utakwenda kuwa kati ya wanadamu hatari sana katika ulimwengu ambao tunaishi mimi na wewe. Kama nawe ni moja kati ya watu waliovutiwa na mada hii, basi video hii nimeitengeneza mahususi kwa ajili yako. Kama unatamani kuendelea kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu, jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni siri mbalimbali za kisaikolojia ambazo ukizijua na kuzifanyia kazi hautakuwa mwanadamu wa kawaida tena. Utakuwa miongoni mwa wanadamu wanaoheshimika sana na kupewa nafasi kubwa katika jamii ambazo wanaishi. Namba 1, pindi unapokuwa unazungumza na mtu, usielekeze macho yako chini, bali mtazame katika macho yake. Unajua, moja kati ya tabia ambazo zinaweza kupelekea uonekane kama mtu asiyejiamini, na kama haujiamini wewe, nani mwingine atakayekuamini? Kuna nafasi mbalimbali ambazo ulistahili kuzipata, lakini hautazipata kwa sababu ya tabia ya kutojiamini. Utakapokuwa unazungumza huku unamtazama mwanadamu katika macho yake, yani una maintain eye contact, utakuwa moja kati ya watu ambao wanaonekana wanajiamini. Hivyo watu wengi pia watakuamini, na watu watakapokuamini wanaweza kukupendekeza katika nafasi fulani katika jamii ambayo unaishi. Kama ulikuwa na tabia ya kuangalia chini, ikomeshe mara moja, kwa sababu tabia hiyo itakufanya uonekane kama mtu asiyeweza majukumu, kwa sababu hakuna atakayekuwa na imani na wewe. Hebu fikiria, inawezekana wewe ni msomi mwenye bachelor, mwenye masters au mwenye PhD, lakini tabia ya kutoonesha kujiamini mbele za watu inaweza ikakukosesha vitu vikubwa ambavyo ungeweza kuvipata kupitia elimu uliyokuwa nayo. Namba 2, unapozungumza na mtu, onesha umepay attention katika kile ambacho anakuambia. Ukijaribu kuangalia katika picha hii, ni watu wawili wanazungumza, lakini picha hii upande wa kwanza unaonesha mtu akizungumza na mtu ambaye hajapay attention kwa mtu ambaye anamwasilishia mada fulani. Lakini ukiangalia picha nyingine utaona ni mtu ambaye amepay attention. Hapa namzungumzia mwanamke. Utaona katika picha nyingine amepay attention, anaonesha kutabasamu, lakini amejisogeza kidogo karibu na mtu ambaye anazungumza ili kuashiria kuwa yuko makini kwa kile ambacho anaelekezwa na mtu huyo. Kwa macho ya kawaida unaweza ukaona ni kitu kidogo sana katika maisha, lakini katika ulimwengu wa saikolojia vitendo hivyo viwili vina tofauti kubwa na vinaweza kuleta matokeo makubwa ambayo yanatofautiana katika maisha yako. Mtu anapokuwa anazungumza na wewe, kitendo cha kuonesha una pay attention katika mazungumzo yake, kwanza kabisa kitendo hicho kitafanya uonekane kama mtu anayejiamini, kwa sababu una uwezo wa kutatua changamoto za yale ambayo mtu anakuambia, ndiyo maana umepay attention. Lakini kama utashindwa kupay attention kwa kile ambacho mtu anakiwasilisha juu yako, utajikuta wewe ni mtu ambaye unatazamika kama asiyejiamini, asiyejua ni kitu gani cha kufanya. Hivyo utajikuta unapoteza nafasi ambayo ulikuwa unastahili kutokana na professional uliokuwa nayo. Ninakushauri kama wewe ni moja kati ya wanadamu wanaotamani kuonekana kama watu wanaojiamini katika uso wa dunia, hakikisha mtu anapozungumza, embu pay attention kwa kile kitu ambacho anakizungumza, wala usioneshe kufanya shughuli nyingine ama kufanya kitu kingine wakati mtu huyo anapozungumza na wewe. Namba 3, usiinamishe kichwa chako pindi unapokuwa unazungumza na mtu. Moja kati ya tabia ambazo asilimia kubwa ya wanadamu wanazo kwenye maisha yao ni tabia ya kuinamisha vichwa vyao chini pindi wanapokuwa wanazungumza mbele za watu ama wanapokuwa wanazungumza na mtu fulani. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo vitaonekana ndani yako ni tabia ya kuto kujiamini ikiwa utazungumza na mtu hali ya kuwa hauwezi kuuinua uso wako ukamkabili mtu ambaye unazungumza naye, na kitendo cha kuonesha wewe haujiamini, kama ni kwenye interview umeshafeli, lakini kama ulikuwa unawasilisha mada fulani, hata mada yako haiwezi kuaminika, lakini hata katika fikra za watu wengi hauwezi kuzitawala. Wewe utakuwa moja kati ya watu ambao watakuwa wanaonekana hawana uhakika na kile ambacho wanakizungumza. Lakini ni jambo gani ambalo litatokea pindi utakapokuwa unazungumza na mtu au watu, alafu uso wako ukawa umeuinua kuwakabili watu ambao unazungumza nao? Kwanza kabisa utaonekana wewe ni mwanadamu mwenye self confidence, yani wewe unajiamini. Kwa sababu hiyo watu wataamini hata kile ambacho unakizungumza. Watu watakuona kama mtu ambaye unaelewa vizuri ni kitu gani ambacho unakiwasilisha mbele yao, lakini pia watakupa nafasi kubwa katika mioyo yao kwa sababu utaonekana si binadamu wa kawaida, bali wewe unafaa hata kuwa kiongozi, kwani sifa mojawapo ya kiongozi ni kujiamini. Ninakushauri kama wewe ni moja kati ya wanadamu ambao walikuwa wanahofia kuwatazama watu pindi wanapozungumza nao, anza kujijengea tabia hii, kwa sababu utakapojijengea tabia hii utaanza kuonekana mbele za watu kama mtu mwenye self confidence kuliko watu wengine. Namba 4, pindi unapokuwa unazungumza na watu au na mtu, hakikisha unazungumza alafu ishara mbalimbali za mwili ziendane na kile ambacho unakizungumza. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyazingatia pindi unapokuwa unazungumza na mtu ama na kundi la watu, usizungumze huku ukiwa umesimama kama gogo. Sauti pekee haitoshi kuwafanya watu waelewe kile ambacho unakizungumza, lakini bado utaonekana kama mtu asiyejiamini. Wakati mwingine wapo baadhi ya watu ambao wanaposimama na kuzungumza mbele za watu huwa wamejikunyata kwa hofu. Utakuta mikono yao wameiegemeza aidha katika meza au miili yao wameiegemeza katika ukuta. Hizo ni ishara mbaya sana ambazo zinazungumza kuhusu wewe. Watu wanaokutazama hawatakuwa na imani juu yako. Jambo la kuzingatia unapozungumza, hakikisha kunakuwa na body postures, yani ile miondoko mbalimbali ya mwili inatakiwa kuendana na kitu ambacho unakizungumza. Jiachie. Ishara mbalimbali za mikono yako zinatakiwa kuwasilisha ama kuwakilisha maneno ambayo unayazungumza kwenye kinywa chako, lakini pia hata namna uso wako unavyoonekana unatakiwa kuendana na kile ambacho unakizungumza. Nazungumzia facial expression. Ukizungumzia kitu cha furaha, basi onesha tabasamu ama onesha bashasha katika uso wako. Ukizungumzia kitu cha huzuni, embu weka uso wako katika hali ya huzuni. Utakapokuwa unazungumza huku unaonesha ishara mbalimbali kupitia mwili wako, utaonekana moja kati ya binadamu wanaojiamini, lakini wanajua kitu ambacho wanakizungumza. Utachukua nafasi katika mioyo ya watu mbalimbali na watu watakuona kama kiongozi, hawatakuchukulia kawaida tena. Namba 5, unapokuwa unazungumza ama unapokuwa umesimama, usipende kuificha mikono yako. Moja kati ya mambo ambayo asilimia kubwa ya wanadamu huyafanya na kuwatafsiri kama watu wasiojiamini katika jamii ni kitendo cha kuficha mikono yao pindi wanapokuwa wamesimama kusikiliza au pindi wanapozungumza. Na ndio maana ukitazama katika picha hizi, hizi ni picha mbili. Picha ya kwanza inaonyesha mtu amesimama akiwa ameificha kabisa mikono yake, lakini picha ya pili inaonyesha mtu amesimama lakini mikono yake inaonekana. Moja kati ya tafsiri ambazo zitatokana na picha hizi, huyu mtu ambaye ameficha mikono yake ataonekana hajiamini, lakini mtu ambaye mikono yake inaonekana pindi anapozungumza ama kusikiliza ataonekana kama ambaye anajiamini. Unapotaka watu waone kuwa unajiamini, Epuka kuweka mikono yako mfukoni. Lugha ya mwili ina mchango mkubwa katika jinsi wengine wanavyokutafsiri. Mara nyingi kuweka mikono mfukoni kunaweza kuashiria kuwa una wasiwasi, hujiamini, unaficha jambo fulani ama hutaki kuwakaribia watu. Badala yake ni bora kuiachia mikono yako ionekane wazi ikiwa katika hali ya kawaida na yenye utulivu. Hii huwafanya watu wakuone uko wazi, mwaminifu na mwenye kujiamini. Pia mtu anapojisikia mwenye kujiamini, mara nyingi vidole vya mikono yake hutengana kidogo badala ya kuvibana. Vile vile vidole gumba huonekana vimeinuka kwa kiasi na ncha za vidole huletwa karibu kwa utulivu wakati wa kuzungumza ama kusikiliza. Ishara hizi huwasilisha utulivu, mamlaka na kujiamini. Namba 6, unapokuwa unazungumza na mtu mkiwa mmekaa, hakikisha miguu yako inakuwa katika uelekeo ambao mtu ambaye unazungumza naye amekaa. Unajua, wapo baadhi ya binadamu ambao wanapozungumza na watu wengine huwa wanaelekeza miguu yao katika uelekeo mwingine. Unaweza ukafanya hivyo na kuona ni jambo la kawaida kabisa katika maisha yako. Unaona ni jambo la kawaida kwa sababu haujui katika saikolojia jambo hilo linamaanisha nini. Mara nyingi binadamu wengi wasiojiamini huwa wanaepuka kuwakabili watu wanaozungumza nao. Mara nyingi hata wanapokuwa wamekaa wakifanya mazungumzo na watu wengine, huhakikisha miguu yao imeelekea upande ambao ni tofauti kabisa na watu ambao wanazungumza nao walikokaa. Hali hiyo hutafsiriwa kama haujiamini, kwani wanadamu wengi wanaojiamini humkabili mtu ambaye wanazungumza naye. Yani ikiwa umekaa mbele, basi atahakikisha uelekeo wa miguu yake umeelekea upande ambao wewe upo, na mara nyingi mtu huyu huonekana kama mtu ambaye anajiamini, anajitambua na ataweza kutekeleza majukumu. Hata utakapoenda kwenye interview, epuka kufanya kosa hili, kwa sababu kosa moja tu litakalokutafsiri vibaya litakukosesha nafasi ambayo pengine ulikuwa unastahili katika maisha yako. Ngoja nikwambie jambo la msingi ambalo pengine hakuna mtu ambaye amewahi kukwambia. Mwili una lugha mbalimbali, hata miguu yako pia huwa inazungumza. Inaweza kuonekana kama jambo dogo lisilo na maana kubwa katika maisha yako, lakini mkao wa mwili, hasa mwelekeo wa miguu yako unapozungumza na watu, una ujumbe unaowafikia wengine bila wewe mwenyewe kujua. Unajua, miguu mara nyingi huaminika kueleza zaidi mahali ambapo mwanadamu ana uhusiano wa karibu napo au ana hisia napo ambazo zinamvutia, kama rafiki wa karibu, mtu unayemheshimu au kiongozi anayemfuata kimawazo. Hii ina maana kwamba bila kujitambua, miguu yako inaweza kuchagua mahali ambapo umakini wako wa kihisia uko. Hivyo, wakati mwingine unaweza ukawa unazungumza na mtu ambaye unahitaji akusaidie jambo fulani, lakini kwa sababu umevutiwa na kitu fulani katika ofisi ambayo umekaa, utajikuta uelekeo wa miguu yako umeelekea katika sehemu ambayo umevutiwa nayo. Hali hiyo itamkwaza sana kiongozi wako, ikiwa kiongozi wako anaijua siri hii ya kisaikolojia, na huenda hata ombi lako lisifanyiwe kazi. Kwa ujumla, ukisimama ama ukiwa umekaa alafu miguu yako imemwelekea mtu ambaye unazungumza naye, jambo hilo litamfanya mtu aamini kuwa unashiriki mazungumzo hayo kwa dhati, unavutiwa na kitu ambacho anakizungumza. Lakini utakapoelekeza miguu yako katika uelekeo mwingine, tafsiri itakuwa kwanza kabisa haujiamini, pengine unaogopa kumfesi. Lakini tafsiri nyingine, hauvutiwi na kile ambacho anakizungumza. Hebu fikiria, huenda mwenye shida ni wewe, alafu bado umeuelekeza mwili wako kwenye uelekeo mwingine, utashindwa kupata msaada katika hitaji lako. Namba 7, pindi unaposimama na kuzungumza mbele za watu au pindi unapozungumza na mtu, Penda kuweka tabasamu dogo katika uso wako. Unajua, wapo wenzangu na mimi ambao wanaposimama mbele za watu na kuzungumza, huwa wanazungumza na watu kana kwamba wana ugomvi nao. Jambo hilo linaweza likapunguza uaminifu katika mada ambayo unaiwasilisha. Utakaposimama na kuzungumza, alafu kwa namna fulani ukawa unaweka tabasamu kidogo katika uso wako, jambo hilo ni muhimu sana katika maisha yako. Kutokana na tafiti mbalimbali ambazo zimewahi kufanywa na wataalamu wa neuroscience, watu wanaoonyesha tabasamu dogo pindi wanapozungumza pamoja na kuinua nyusi kidogo wakati wa mazungumzo, mara nyingi huonekana kuwa waaminifu zaidi na wenye kuaminika na kila mtu kuliko mwanadamu ambaye huwa anazungumza na hakuna ishara yoyote ambayo huwa anaionyesha katika nyusi zake. Hivyo unapozungumza, embu pandisha nyusi zako kidogo, onesha tabasamu. Mambo yote hayo yatafanya uonekane kama mtu ambaye ana self confidence, lakini kitu ambacho unakizungumza kitaaminika zaidi na watu watakutafsiri kama mwanadamu ambaye unajiamini kuliko watu wengine. Hata katika hali ya kawaida, tunapohitaji msaada au tunapotafuta mawasiliano mazuri na wengine, tunavutiwa na watu wanaoonekana wakarimu, wenye urafiki na walio tayari kusikiliza. Hatuvutiwi sana na watu wanaoonekana wakali, wasio na hisia au wanaojitenga kihisia. Ndiyo maana ishara ndogo kama tabasamu la kawaida na sura iliyo wazi kama kuinua nyusi kidogo zinaweza kufanya utofauti mkubwa baina ya wewe utakavyopokelewa na mwanadamu mwingine atakavyopokelewa wakati wa mazungumzo, kwani ishara zote hizo zina ujumbe wa wazi katika mioyo ya watu wanaokusikiliza. Namba 8, unapotakiwa kukaa na kufanya mazungumzo, hakikisha unaichukua nafasi yako vizuri. Wapo wenzangu na mimi ambao wanapotakiwa kukaa katika maeneo mbalimbali ya kufanya uwasilishaji wa mada fulani, huwa wanakaa kwa kujibana hali ya kuwa nafasi ipo katika viti vyao. Yaani wanakuwa kana kwamba wana kitu wanaogopa, ni kama ambavyo inaonekana katika picha hii. Moja kati ya mambo ambayo unatakiwa kuyajua na kuyaweka akilini, kama utakaa kwa namna hiyo, mtu ambaye anakusikiliza atakutazama kama mtu asiyejiamini. Unapotakiwa kukaa, kaa kwa kujiachia, ichukue nafasi ambayo unatakiwa kuichukua, kisha mfesi mtu ambaye unazungumza naye au watu ambao unazungumza nao. Utaonekana mtu ambaye anajiamini na wewe utakuwa picha halisi ya confidence. Mpaka hapo sina la ziada. Nina imani kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye.